Kwa majina naitwa Mwalimu Renatus Faustini Mzale, ni mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Chato, lakini pia ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Katemi iliyoko kata ya Muungano wilaya ya Chato kwa sasa. Ni miaka mitatu sasa baada ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nitumie nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ndani ya miaka mitatu hii ya uongozi wake. Kwanza kabisa tumeshuhudia miradi ya kimikakati ambayo iliachwa na mtangulizi wake Rais wa awamu ya tano Daktari John Pombe Joseph Magufuli akiiendeleza kwa kiasi kikubwa na kasi ya ajabu. Mfano, tunao ujenzi wa daraja la Busisi Kigongo ambao mradi ule unaendelea. Tunaona wakandarasi wakijenga usiku na mchana. Maana yake ni kwamba ameendeleza ile miradi ya kimikakati ambayo iliwekwa au ilianzishwa na mtangulizi wake. Lakini pia tuna ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge. Tumeona juzi wakifanya majaribio ya kwanza kabisa ya treni ya umeme kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro. Ni hatua kubwa sana, tunastahili kumpongeza. Lakini tunaona bwawa la Mwalimu Nyerere likiendelea kujengwa vizuri. Tukija hapa kwetu Chato tunaona miradi ya kimikakati inaendelea. Mfano, tunacho chuo cha ujenzi wa chuo cha IFM. Ujenzi ule unaendelea na upo hatua nzuri, siwezi kusema ni asilimia ngapi, lakini tunaona kwa macho yetu ujenzi ule ukiendelea. Kuna hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato ambayo inaendelea kujengwa mpaka sasa. Kuna majengo yameanzishwa kipindi cha uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaona wanajenga usiku na mchana, lakini pia tunaona na Watanzania wengi wanajitokeza kwa wingi kupata huduma katika hospitali hii. Tunao uwanja wa ndege wa Chato unaendelea kujengwa, lakini pia unaendelea kutumika. Tunamshukuru kwamba tunazo huduma za ndege Chato mara tatu kwa wiki. Ni jambo la kushukuru, ni jambo la kushukuru. Watanzania wote lazima tutoke tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya katika nchi yetu. Kwa upande wa watumishi, kwa kipindi alichokaa madarakani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kupandisha madaraja kwa kiasi kikubwa. Takribani watumishi 70,437 wamepandishwa madaraja, wakiwemo walimu na watumishi wengine. Tunamshukuru sana. Lakini pia ameweza kuweka annual salary increment ambayo ilikuwa imezuiliwa kwa muda mrefu. Ameiweka na sasa hivi tunaipata kila mwaka. Ni jambo la kushukuru. Lakini pia tunashuhudia ujenzi wa miundombinu, madarasa ya kisasa yakijengwa. Shule zote za msingi na sekondari zinajengwa kwa kiwango kikubwa sana na wanafunzi wameongezeka. Udahili wa wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza na darasa la form 1 kidato cha kwanza wanaongezeka mwaka hadi mwaka. Ni jambo la kumpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ombi letu ni kwamba tunaomba sana fursa zitakapokuwa zimeruhusu, basi kuna walimu wenzetu, wafanyakazi wenzetu waligota kwenye vyeo vyao kwa muda mrefu. Tunakuomba sana mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, utakapokuwa umepata nafasi angalau uweze kuwapandisha madaraja ya mserereko, tunaita vyeo vya mserereko, waweze kutoka kwenye vyeo walivyonavyo sasa waende kwenye vyeo ambavyo wanastahili kuwepo hivi leo. Tunakushukuru sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba walimu wenzangu na Watanzania kwa ujumla tuendelee kwa pamoja kuziunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazozifanya kwetu sisi kwa ajili ya kuletea taifa maendeleo ambayo tunayatamani. Lakini pia sisi watumishi tuna nafasi kubwa ya kuisaidia serikali, kwa maana kwamba sisi ndio tunaotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia niwaombe Watanzania wenzangu tuamke pamoja, Tumsaidie mama yetu Suluhu Hassan kwa nafasi zetu tulizopewa, hususan sisi watumishi wa umma. Sisi watumishi wa umma tuna nafasi kubwa ya kuisaidia serikali pale tulipo, mahali petu pa kazi, tuna nafasi kubwa kwa sababu sisi ndio tumepewa dhamana ya kuwahudumia wananchi. Na ikumbukwe kwamba sisi ndio watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25 yenye kurasa 303. Wajibu wa utekelezaji wa ilani hiyo uko mikononi mwetu sisi watumishi. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kumsaidia mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.